Mheshimiwa, swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe, litaulizwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga anauliza, je, lini serikali itafanya mabadiliko kwenye kikokotoo cha watumishi nchini kwa kuwa kumekuwa na malalamiko mengi? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilifanya mabadiliko ya kikokotoo kwa watumishi nchini na mwaka 2024/25 imefanya maboresho zaidi kwenye kikokotoo hicho baada ya mjadala ndani ya bunge lako kama ifuatavyo. Mosi, kuboresha malipo ya mkupuo kutoka asilimia 33 hadi asilimia 40 kwa waliokuwa wanapata asilimia 50 na kutoka asilimia 33 hadi 35 kwa waliokuwa wanapata asilimia 25 kabla ya kuunganishwa kwa mifuko mwaka 2018. Pili, mwezi Januari mwaka 2025 serikali imeongeza kima cha chini cha pensheni kutoka shilingi 100,000 hadi 150,000 kwa mwezi. Vile vile serikali imeuisha indexation pensheni ya kila mwezi kwa kiwango cha asilimia 2 kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo naomba kulijulisha bunge lako kuwa serikali itaendelea kufanya tathmini ya kupima uhimilivu wa mifuko kila baada ya miaka 3 kama ilivyoelekezwa kisheria ili kuangalia uwezo wa kuboresha mafao bila kuathiri uendelevu wake.
Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niipongeze serikali kwa hatua hizi muhimu sana ambazo imekuwa ikizichukua kuhakikisha kwamba inaboresha maisha ya wafanyakazi lakini na wastaafu. Lakini pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, tunatambua nyongeza hii ya shilingi 50,000 kutoka 100,000 kwa wale wastaafu wa zamani, lakini naiomba serikali iko tayari kuendelea kufanya tathmini ya kina na kwa kuangalia uhimilivu wa mifuko, lakini pia kwa kuangalia hali ya maisha ili kuweza kuona kwamba tunaweza tukawaongezea hawa wastaafu wa zamani ambao 150,000 bado ni kiwango kidogo. Lakini swali la pili, kumekuwa na utaratibu wa serikali inafanya ufuatiliaji wa watumishi kwa kuangalia hali zao kama bado wako hai ama wamefariki. Lakini kwa bahati mbaya sana wastaafu wengi ni wagonjwa, na mara nyingi zoezi hili linafanyika katika ngazi ya mikoa ama nusu mkoa, kwa maana kwamba wanaweza kuambia wilaya tatu zikutane mahali fulani. Hamuoni kwamba serikali ina wadhulumu hawa watumishi ambao wametumikia taifa kwa muda mrefu? Ni vyema ikawafuata kule waliko ili kuweza kufanya hiyo tathmini.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Shangazi kama ifuatavyo. Kwanza, katika swali lake la kwanza au eneo la kwanza amegusia au kushauri serikali kuendelea kufanya tathmini ya kina ili kuweza kuangalia inadhibiti vipi malalamiko na hali za wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumwahidi Mheshimiwa Shangazi lakini pia kuliahidi bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba serikali inaendelea kufanya hivyo, na kama tulivyoeleza kwamba kigezo kikubwa ni ustahimilivu wa mifuko yetu kupitia ule utaratibu wetu wa kufanya zinaitwa actuarial studies, na nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hilo tunaendelea kulifanya na tutaendelea kulifanya. Pili, juu ya wastaafu wengi ambao hali zao kiafya sio nzuri na wanaishi pembezoni, utaratibu wa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti ni utaratibu ambao naweza kusema kwa namna moja nyingine unashirikisha mpaka chini kupitia ofisi za wakuu wetu wa mikoa, kupitia ofisi za wakuu wa wilaya. Tumeweza kufanya utaratibu ambao taarifa za mstaafu mmoja mmoja katika kila eneo analoishi tunazipata na tunazifanyia kazi. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama wako wastaafu ambao kutokana na hali zao taarifa zao zinashindwa kufika huku, basi kupitia utaratibu huo wa ofisi za wakurugenzi wetu wa wilaya, ofisi za wakuu wetu wa wilaya, ofisi za wakuu wa mikoa, basi nimhakikishie kwamba tukishapata taarifa hizo tutalifanyia kazi na kuweza kutatua changamoto zilizopo.
Mheshimiwa Dr. Mzava.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kuna baadhi ya watumishi walilipwa kwa ile asilimia iliyokuwa imepunguzwa na sasa hivi serikali yetu imerekebisha na wengine bado hawajalipwa ile fidia. Je, nini kauli ya serikali?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli ya serikali ni kwamba wale watu wote ambao wana madai yoyote yanayoendana na malipo ya kikokotoo kutokana na sintofahamu, sio tu hiyo alozungumza Mheshimiwa mbunge, lakini za aina yoyote ikiwemo hata taarifa kuwa hazijakaa vizuri, ningeomba ziwasilishwe katika ofisi yetu ili tuweze kuzifanyia kazi, kwa sababu serikali ya awamu ya sita kama nilivyoeleza, kitendo cha kuongeza kutoka 100,000 mpaka 150,000 ni wazi inaonyesha kwamba mambo yetu ya kiuchumi yamekwenda vizuri, na Mheshimiwa Rais yuko tayari kwa ajili ya kusaidia wote wenye mahitaji na ambao wana matatizo katika maeneo hayo. Kwa nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wapo watu ambao wana malalamiko yote, basi ofisi yangu iko tayari kupokea malalamiko hayo na kuyafanyia kazi.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda.
Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kutokana na jibu la msingi umesema umeweza kuongeza kutoka 100,000 mpaka 150,000. Hauoni kwamba maisha yamepanda yako juu sana? 150,000 kwa mstaafu haiwezi kumtosha. Serikali haioni sasa kuna haja ya kuongeza fedha hata angalau ifike 600,000 ili kumsaidia mzee huyu aliyetumikia taifa hili kwa muda mrefu?
Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wazo analosema Mheshimiwa mbunge ni wazo ambalo hata mimi mwenyewe binafsi yangu, kwa sababu ninao wastaafu pale Chalinze na maeneo mengineyo, ningependa wafike huko, lakini malipo ya kikokotoo haya yana vigezo vingi, mojawapo ikiwepo hali ya uchumi na uwezo wa ustahimilivu wa mifuko yetu. Tunatamani sana kama ingekuwa tuna uwezo huo mkubwa ndani ya mifuko yetu tuweze kulipa hata ikiwezekana milioni 1, lakini kwa sasa tulipo, ili ongezeko la 100,000 mpaka 150,000 ni sehemu ya hayo makubwa ambayo yanafanyika, ikiwemo na mambo mengine yanayoambatana na maongezeko hayo kama nilivyoeleza katika jambo la msingi, ikiwemo ile ongezeko la 2% za kiwango cha kila mwezi cha malipo. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itakapojenga uwezo, mifuko itakapojenga uwezo huo, nadhani tunaweza tukaangalia katika hayo, lakini kwa sasa hivi itoshe kuambia kwamba yako mambo makubwa yanafanyika na Mheshimiwa Rais yuko tayari kwa ajili ya kusikiliza hayo.